Mjomba,
Naam mjomba.
unazalilisha sana.
Sasa mjomba,
Hivi subiri kwanza, sio mjomba, wewe unatakiwa uwe kimya. Hivi mtoto watu unamweka katika fungu lipi? Mko kila siku anakuja kwangu, ananiambia habari zako, unalewa, unampiga, unamfokea, unamnyanyasa. Alafu mwezi huu ni mtukufu wa Ramadhani, kwa nini unafanya vitu vya ajabu kama hivyo? Ukoni kwetu hakuna mtu mpumbavu kama wewe. Hizi tabia umezitoa wapi?
lakini mjomba, huyu mimi ni mke wangu wa ndoa kabisa,
Hakuna mtu asiyokuambia kama sio mke wako wa ndoa. Nani asiyojua?
lakini hakupaswa siri zangu za ndani kuzitoa nje.
Kuja kuniambia mimi mjomba wake ni tatizo, awaambie majirani hapa, si ndio? Hebu jielewe basi Sultani.
Wewe, mimi sifungi.
Mimi nitajuaje kama unafunga?
Unaona mjomba, yeye mwenyewe hajui tu kama mimi nafunga.
Unamtolea macho yako, ndio maana anakuogopa.
Kabisa.
Sasa kama unalewa unafungaje na kulewa?
Yaani mjomba hapo utaongea mpaka utachoka. Yaani hapa. Yaani mimi nishagaongea mpaka nimechoka. Yaani hapa. Kazi bure. Ananidanganya, ananiambia eti mke wangu nimefunga. Anaenda huko kwenye vibarua vyake, si kwenye nani, kumbe huko anaenda kufanya ushenzi wake. Alafu anajishaua peti sijui nini sijui mjomba.
Wakati mimi naenda huko, wewe upo au unanishuhudia ninachokifanya?
Kwani hawaniambii?
Kwa hiyo mke wangu wewe unasikiza maneno ya watu na kumpelekea mjomba, si ndio?
Ah, tusikilizane basi kwanza. Hii kesi simeletea mimi na mimi nimefika, si ndio? Tumalize mzozo. Mimi nimeacha kazi zangu, nimefika hapa. Kuanzia leo hii sitaki mguu wake unyanyue aje kwangu aniambie Sultani amelewa.
Kesho tu mjomba anakuja.
Wewe, mimi naongea na mjomba huko. Sawa, nyamaza tafadhali.
Nisikilizeni basi. Kwa mmenileta nisuluhishe au niondoke mimi? Na nisikiza mimi mbona mnaongea nyinyi sasa? Nisikilize Sultani. Na unajua Mungu kama sio hadithi ni haya. Mtu anaolewa mshirikina na ambaye haswali, akifa mwezi kama huu au akifa na matendo kama haya, haendi peponi, haendi katika uzima wa milele. Je, sasa hivi malakul mauti akufuata sasa hivi akikutoa roho, itakuwa mgeni wa nani? Ukoni kwetu hakuna kabisa kabisa. Wewe mwenyewe unafahamu. Lakini umekuwa mtu wa ajabu kabisa. Ninapotoka mimi hapa nikisikia tena au akiniletea malalamiko tena, hey, utanikumbuka jina langu la utotoni.
Lakini mjomba, embu tusifikie huko kutajana majina sijui ya utoto sijui nini, kwa sababu wewe utotoni kwako nasikia ulikuwa na majina mengi mpaka jengine sijui la ukweli lipi la uongo lipi. Kwa hiyo tusifikie huko, sawa? Mimi nimekuelewa, nitafanya vile ambavyo nyinyi mnataka.
So sisi tunaotaka kwa dini inavyotaka na imani yetu.
Sawa, nitafanya vile ambavyo imani inataka. Sultan, Sultan, kullu nafsi zaikatul maut.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Sasa usingizi gani huu? Au ndo pombe? Mume wangu. Mume wangu. Ah. Mume wangu. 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 Sultani wangu. Sultani wangu. Mume wangu. Kipenzi changu. Amka, amka mume wangu, amka, amka mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka mume wangu. Amka. Mume wangu, amka, amka. Mume wangu, amka, amka, amka mume wangu. Amka. Mume wangu, amka, amka. Amka mume wangu, bado nakuhitaji. Amka. Mume wangu, amka basi. Mjomba. Mume wangu kafariki. Ndio. Ndio. Alo. Dada. Mume wangu kafariki. Ndio. Ndio. Aya, sawa. Mume wangu, mume wangu, amka, amka.
Mwenzetu ndo kama hivi katutoka na kama hivi tumekusanyika, maanake tujue nini tufanye, maana hapa tupo wachache ndio, lakini bado kuna watu wengine wanahitaji kufahamishwa juu ya msiba huu wa ndugu yetu Sultani. Kwa jamani, hapa kinachotakiwa tujue tufanyeje ili tukamstiri ndugu yetu.
Yeah. Ni kweli, maana ukiangalia sana sisi ndo watu wa karibu sana.
Ndio
Maana hata kama mjomba wake anasimamia kwa kila kitu, lazima sisi tuonyeshe ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu yule ni mtu ambaye wa karibu sana na isitoshe yule ni shehe mwenzetu.
kabisa. Sasa
Kwa lazima tuonyeshe ushirikiano wa kutosha.
wewe unasemaje ndugu yangu? Maana ndo kama hivi hapa katutoka, ndugu yetu katutoka, sasa hivi yupo ndani. Hivi hapa tunasubiri. Kuna mjomba wake pia akapiga simu hapa akasema atafika muda si mrefu. Kwa pia akija tukiungana naye tutajua ni jinsi gani ya kwenda kumstiri ndugu yetu
Mi nadhani nitakuwa siko mbali sana na Sheikh Musa, kwa sababu sisi tupo hapa ni kama ndugu na kama alivyoongea yeye, kikubwa ni ushirikiano.
kabisa.
Hili swala ni la wote, kwa kikubwa ni ushirikiano. Uongo shehe wangu?
Ni kweli, na mimi pia niseme asanteni sana kwa ushirikiano ambayo tumeuonyesha. Maana mimi kama Sultani, yani Sultani mimi ni kama ndugu tu.
Ndio, ndio.
Na isitoshe hapa naumia sana kwenye moyo wangu kumpoteza Sultani, sababu Sultani mimi ndo kama pacha wangu. Najiuliza sijui itakuwaje endapo nibaki peke yangu hivi.
Kulia sana sio jawabu. Lia ukimshukuru Mungu. Cha msingi ni kumwombea tu mumeo mdogo wangu, sawa? Mungu akutie nguvu.
Dada, hujui inaniuma.
Mungu akutie nguvu.
Inaniuma.
Mungu akutie nguvu mdogo wangu. Kila mtu atapitia.
Mwenye nilikuwa nampenda mume wangu, inaniuma.
Pole. Pole mdogo wangu.
Ingawa alikuwa na madhaifu, lakini nilikuwa nampenda hivyo hivyo.
Dada
Pole, ndo maisha na yatapita hayo.
angeniacha hata mtoto mmoja tu dada, mmoja tu, mmoja tu dada, mmoja tu, at least nikikaa namuona mwanangu hapa.
Basi basi, mdogo wangu, pole. Mungu akutie nguvu mdogo wangu. Lia ukishukuru, kazi ya Mungu haina makosa mdogo wangu.
Ndo maisha hayo. Mume wangu umeniachia maumivu, mume wangu.
Basi basi, mdogo wangu,
Mume wangu umeniachia maumivu, mke wako. Naumia mimi, naumia dada, naumia,
pole pole mdogo wangu,
inaniuma mume wangu kuniacha wakati huu kweli.
pole pole mdogo wangu, pole. Nyamaza, leo ukishukuru mdogo wangu, pole
Unajua Mungu ananisaidia, unasahau.
pole.
Jamani, naumia mimi.
Ukilia unamkufuru Mungu mdogo wangu, ukilia unamkufuru Mungu.
Nyi hamjui tu, hamjui tu, mnaongea tu.
Mwombee dua, mwombee, mwombee Sultani apumzike kwa amani.
Yaani mume wangu uko uliko unaniumiza mimi.
Pole
Kwa nini umekufa wakati huu bado nakuhitaji mume wangu?
pole pole,
Jamani, naumia mimi.
Ukilia unamkufuru Mungu mdogo wangu, ukilia unamkufuru Mungu.
Nyi hamjui tu, hamjui tu, mnaongea tu.
Mwombee dua, mwombee, mwombee Sultani apumzike kwa amani.
Yaani mume wangu uko uliko unaniumiza mimi.
Pole
Kwa nini umekufa wakati huu bado nakuhitaji mume wangu?
pole pole mdogo wangu,
Jamani.
pole, lia ukishukuru.
Inaniuma, inaniuma.
Pole pole mdogo wangu, pole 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 pole.
Inaniuma mimi, inaniuma.
Basi mdogo wangu, basi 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 basi, Mungu atakubariki mdogo wangu, atakulinda.
Sijui haya maumivu yataisha lini, yataisha lini? Naumia mimi. Dadangu, naumia mimi.
Pole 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 mdogo wangu, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu.
Lini nitazoea kuishi peke yangu? Sijazoea kukaa mwenyewe, nimemzoea mume wangu. Pamoja alikuwa na madhaifu, nilikuwa ninamvumilia tu mume wangu.
Pole mdogo wangu,
Mungu nisaidie.
Mungu yupo pamoja.
Unajua dunia ni sawa.
Pole sana, Mungu atakusaidia.
Naniuma mume wangu, bado nampenda, bado nampenda mume wangu.
Pole mdogo wangu, lia ukimvumilia, lia ukimwombea.
Hata kama alikuwa na madhaifu, hata kama alikuwa na madhaifu,
Pole mdogo, mwombee kwa Mungu.
nilikuwa nampenda hivyo hivyo mume wangu.
Pole mdogo wangu,
Mume wangu ameondoka, bado namuhitaji.
pole sana, pole. Kazi ya Mungu
Dada, hujui tu navyoumia. Naumia, naumia dada yangu.
najua
At least angeniachia hata mtoto tu, at least awe faraja kwangu. Inaniuma dada yangu mimi, mume wangu ameondoka, mimi bado namuhitaji.
kazi ya Mungu haina makosa.
Naumia mimi,
Karibu sana.
naumia mimi jamani, naumia mwenzenu, inauma, nyie hamjui tu, inauma.
Kiukweli sawa, ni Sultani ambaye nilikuwa naye karibu, mambo mengi nilikuwa
Inaniuma dadangu, mume wangu kaniacha.
ila kusema ukweli sijawahi kukumbuka
Basi mwombee,
Nitazoea lini mimi?
anajaga vizuri sana, nimewahi
Nitazoea lini?
utazoea mdogo wangu, Mungu atakutia nguvu.
tukaachana hivyo. From nowhere inashangaa napigiwa simu, Sultani tayari kashatangulia mbele.
Mungu nisaidie mimi, naumia mimi, napitia wakati mgumu kwa sasa hivi. Mume wangu najua ungejua nayoyapitia kwa sasa hivi, ungejua.
Pole, muombe Mungu.
Sia ni fungo kubwa.
Uko uliko ungejua.
Ndugu zangu, nashukuru, kwani imani yetu nasema kul nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja kufa. Mauti ni mlango, kila mtu ataupita. Mauti ni glasi, kila mtu atakunywa. Sultani tulimpenda sana, lakini vipi unaondoka katika mgongo wa ardhi, umejiandalia nini? Tunafanya yapi ya akhirati?
Yaani yale mema tunafanya au hatufanyi. Tunaambiwa kila mtu anachokifanya, kama utakuwa ni unaswali swala tano, unatoa sadaka, unaheshimu wazazi wako, yani kiufupi unafanya yale yote mema, basi hakika umefaulu. Lakini kama unafanya mabaya, hakika umeingia katika hasara. Hapa kunatakiwa kuwe na zingatio kubwa mno. Utakavyoondoka hapa duniani, kama utakuwa mzinifu, utakuwa mwizi, mshirikina, utakuwa unafanya ibada, basi siku ya mwisho utafufuliwa hivyo hivyo. Lakini kinachotakiwa tuwaombee dua marehemu wetu kwa kutoa sadaka, kupeleka vitu mbalimbali kwa yatima, maskini, kidogo hivi ndio vitawasaidia. Mpwa wangu Sultani tutaenda kumstiri kesho insha Allah, majira salati ya dhuhuri ikiisha, tutaenda kumstiri pale ambapo tunastiriana kila siku maeneo kwa Mzee Shomari Tatido pale. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni support, naombeni sana asubuhi tuwai kama kawaida yetu, mwenye sururu shepe jembe, saa mbili mbili asubuhi mpaka saa 5 tutakuwa mwana nani kaburi tushaandaa. Saa 7 tuje tumstiri Sultani. Tuchukue mazingatio, hakika kifo ni ibada tosha, ni mazingatio sisi tulobakia.
Ah! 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 Naomba nafasi ya mwisho tafadhali. Naomba nafasi ya mwisho nirudi. Nisirudi tena, nishatubu mimi. Nimetubu kwa Mola wangu. Ah! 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 Tafadhali, naomba nipe nafasi ya mwisho. Ah! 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 Tafadhali, nipe nafasi mimi. Nimetubu mimi. Sirudi tena jamani, sirudi. Nimetubu. Ah! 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 Naomba nipe nafasi mimi, silewi tena mimi. Silewi. Naomba mnipe nafasi ya mwisho jamani, nirudi duniani tu. Huku sipawezi jamani. Nipeni nafasi nirudi mimi. Nimetubu mimi. Nitafuata vile dini ambavyo inavyotaka jamani.
Basi jamani, naomba nafasi ya mwisho mimi jamani.
Naombeni nafasi. Nirudi tu duniani jamani. Nimetubu mimi jamani. Mimi kuanzia leo nimeacha pombe. Nitaswali mimi. Nitafunga sio Ramadhani tu. Nitafunga mpaka sunna za Mtume jamani. Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamani. Nirudisheni tu mimi jamani. Nimetubu mimi. Sirudi tena. Sirudi tena. Nitajitahidi mimi kuhamasisha watu waliopotea warudi katika dini ya haki na kufuata yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nafasi ya mwisho jamani. Naomba nirudi mimi. Naomba nirudi duniani.